Umeandika kwamba mwanaume ana tabia ya kumheshimu kupitiliza mtu ambaye amewahi kuchangia kwa namna moja ama nyingine kumfanya ajisikie kuwa yeye ni mwanaume.
Ni mwanaume. Yeah.
Sasa hapo umetajataja watu kadhaa au sina shida nao, lakini huku mwishoni ukaja ukasema hata huyo mtu anaweza akawa ex wake.
Ex wake.
Yani inakuwaje? Yani
Inauma, inauma, lakini ni ukweli. Sisi wanaume tupo hivi, Irene. Nikiwa kwenye kipindi cha crisis, kwenye kipindi cha mpito kwenye maisha yangu ambacho nilikuwa ninajitafuta na nikawa nimepoteana, akatokea mtu ambaye mimi nitamuona kama mwokozi, akanitoa pale. Huyo mtu huwa anaacha alama ya kudumu kwenye maisha yangu. Yaani siku zote nitaenda lakini nitarudi. Ni hekima ya yule mtu ndio itaamua usalama wangu, kwa sababu akisema chochote nitafanya. Kwa nini? Kwa sababu at a certain point in my life yule aliact kama masihi wa kunitoa kwenye crisis fulani. Though inawezekana hakuwa meant kuwa mke wangu, lakini ile thamani yake itabaki.
inabaki.
Labda nikwambie kitu kimoja ambacho watu wengi hawajui kuhusu wanaume. Sisi wanaume huwa tukiwa na lengo fulani huwa linakuwa na nguvu kuliko hata upendo. Yaani naweza nikawa nakupenda, lakini ule upendo wangu usiwe na nguvu kama nikiwa na lengo fulani na wewe. Yes. Ndio maana wanaume wenye hila ambao wana tendency ya kuwachezea wanawake huwa ndo wanawachezea kirahisi kuliko wanaume wanaowapenda kweli kweli. Kwa sababu mwanaume ambaye anakupenda anawezekana akawa hana energy kuliko yule mwenye lengo. Mwenye lengo anaweza akachati na wewe mpaka saa 8 usiku. You are sweet, you are lovely, you are baby girl. Sio kumbe ana kamchezo chake anakataka tu. Yaani na ukikosea tu ndio unagundua huyu mwamba alikuwa alipendi, alikuwa na jambo lake tu.
Anipendi.
Alipomaliza jambo lake imetoka hivyo. Kwa hiyo kama nina malengo yangu na mtu akatengeneza mchango kwenye hayo malengo, huyo mtu anatengeneza kumbukumbu ya kudumu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo at any point in time akipop up nitamsikiliza. Nitamsikiliza kwa sababu gani?
Yaani hata kama nini utamsikiliza.
Nitamsikiliza kwa sababu sisi tupo hivyo wanaume tuna tendency ya kulipa fadhili. Yaani nikifanikiwa, yule aliyenisaidia kufanikiwa huwa nataka kumlipa kwa chochote. Yaani nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yake. Ndio maana wanaambia wanawake hivi, na wewe nakupa siri sasa hivi.
Nipe tu kwa kweli.
Ukitaka umkamate mwanaume, weka pembeni mahitaji yako. Yaani jifanye kama mahitaji yako wewe sio ya msingi.
Sio ya msingi.
Yaani wewe swala la kupendwa, kujaliwa, kutumia message, jifanye kama you don't care about it. Kuwa busy na mishe zake. Yaani wewe kuwa busy na malengo yake, maono yake. Yaani jifanye kama wewe ndio kila kitu. Yaani wewe, mimi wewe achana na mimi brother, wewe pambana, mimi nipo hapa nyuma na kupush. Wanaume tupo hivi, ukishani push kwenye yangu, nikikucheki nikakuta kwamba wewe ndio ulikuwa chanzo, huwa nageuka naanza kukunufaisha kufanya ya kwako kuliko vile ambavyo ungedemand kutoka kwako.
Imeisha hiyo. Nimeielewa.
Umeielewa basi.
Mjadala umeisha.
Wewe kuwa busy tu.
Imeisha. Imeisha hiyo, hata nikoma.
Yeah, yani wewe kuwa busy tu.
Mwalimu umeandika kwamba kuna tofauti kati ya kuboresha mahusiano na kuboresha mtu.
Yeah.
Unamaanisha nini?
Mahusiano haya exist bila watu kuwepo. Mahusiano ni matokeo ya watu wawili kukaa pamoja. Kwa hiyo mahusiano ni tuseme ni kama myth, ni kitu ambacho hakiexist. Tunasema ni mahusiano kwa sababu Irene upo na mwenzi wako yupo. Hawa wawili wasipokuwepo maanake mahusiano hayapo.
Hayapo.
Kwa huwezi ukafix mahusiano. Actually unamfix mtu.
Okay.
Labda niweke hivi vizuri uweze kuelewa. Wewe Irene, unavyofanya kazi na mwenzi wako ni kama mashine. Kama mashine inavyofanya kazi. Kuna input, kuna output na kuna namna mashine inavyo operate. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba unachokiona kwa mwenzi wako ni matokeo ya kile unachokiingiza ndani yake na vile yule mwanaume au mwanamke alivyo. Huwa napenda kuwatania watu, naambia unajua mwisho wa siku unapokaa kwenye counseling unaweza kukuta mwanamke akikwambia anachokitaka mwanaume aliye naye na anachokifanya, unaona kabisa mbona hichi unachokitaka na mwanaume aliye naye hawezi kukipata kwa hichi unachokifanya. Yaani sawa sana na mtu ambaye anataka unga wa ngano, lakini yuko na mashine ya kusaga nyama, alafu huku kwenye mashine ya kusaga nyama anaweka matunda alafu anasubiria unga wa ngano. Ndicho kinachotokea. Umenielewa eh? Kwamba huyu mwanaume the way alivyo na wewe unachokitaka ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa kukipata. Sasa tunaposema tuna fix mahusiano, tuna assume kwamba mahusiano yana tatizo. Mahusiano hayana tatizo. Wenye tatizo ni watu.
Ni watu. Ndio maana tunasema fix you.
Na kumbuka tunasubiri mahusiano yawe mazuri.
Lakini mahusiano yanatusubiri sisi tuwe wazuri, ndio yenyewe yapendeze. Tuko busy, nakwambia tuna fix mahusiano, tunatengeneza, tunaboresha. Hauboreshi mahusiano, unatakiwa ujiboreshe wewe au uboreshe mwenzi wako.
Wewe.
Asilimia kubwa ya watu ambao wako busy kuboresha mahusiano huwa wanakuwa busy, actually wanakuwa busy kuwaboresha wenzi wao, ila wanasema wanaboresha mahusiano. Lakini mimi wanapenda kuambia watu, huwezi kumboresha mwenzi wako, jiboreshe wewe kwanza.
Wewe.
Kwa sababu kama umeolewa na mwanaume ambaye ni mwahovyo au umeoa mwanamke ambaye ni wahovyo, huna uwezo wa kucontrol, ila una uwezo wa kujicontrol namna unavyopokea ule uovyo yule mwanamke ulionaye.
All right.